Nini hapo? Mtoto mdogo unaota mvi za ukoo. Nani asokujua wewe? Naweza mvi za uchawi. Wajifanya mjanja, una lolote, jirani mchawi wewe. Mimi nakujua sasa nasemaje? Utawatesa hao hao, sio mimi. Mwangalie kwanza ovyo, libichwa libaya. Unafanya nini hapo? Unaloga mchana mchana. Niangalie kwanza. Ovyo kweli.
Wewe. Kwa hiyo umekuja huko unakuja kuniletea dharau kwenye himaya yangu, si ndio?
Usinitishe we vipi? Watibe mikwala hao sio mimi. Jirani mchawi, nani asokujua wewe?
Ah.
Mwangalie kwanza.
Sasa kumbe wewe unijui. Kama unijui, ngoja nikuonyeshe, ili mradi ujue rangi yangu na rangi.
Nenda zako, unanitisha ovyo. Sasa nasema hivi, utawaroga hao, sio mimi.
Sasa sikia nikwambie, kama mimi jirani mchawi, sasa leo utauona uchawi wangu. Mke wangu, mke wangu, njoo mke wangu mara moja.
Unamwita mkeo aanze kukutetea, una lolote? Unamwita mkeo akutetee, we mchawi tu, wewe na mke wako wote wachawi.
Njoo nichane ndevu, kuna mtu anataka kuona moto wangu.
Nye vipi? Nishakujueni nyote wachawi tu, hamna lolote na mnifanyi lolote. Linaona la ovyo kweli, nendeni zenu nyi wachawi tu. Nye ovyo. Nani asikujueni jirani wachawi?
Tayari. Ngoja nimuonyeshe moto wangu aujue. Sasa nishikie fimbo yangu nikuonyeshe moto wangu, ili mradi anijue mimi nina rangi gani.
Mume wangu, kwani kakudharau kwanza?
Nashangaa tena amenidharau kwenye mji wangu. Anakuja kwenye mji wangu ananidharau dharau. Hivi yule kanichukuliaje mimi?
Nataka kitu
Nimpe kitu kizito kama alichopiga Mr. Misondo, si ndio?
mwite.
Basi ngoja nimpe kitu kizito. Sasa leo ninakuonyesha.
Da, vipi?
Poa mpenzi wangu.
Kama kaa. Naona umeshaini, umependeza.
Kwa ajili yako.
Mwah.
Niambie.
Unanikosha sana kwanza.
Unizidi.
Nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Unajua rafiki yako bwana, kwanza mimi ananikeraga kwanza nikimuona. Si unajua tena? Yule rafiki yako kwanza kuvaa kwenyewe hajui. Kwanza alikuwa ananichefua sana.
Unasema wewe. Kwanza ngoja simu kwanza kule. Siliana na nani? Au nikuwekea hapa usikie kitu.
Kwani simu inakupa nini?
Ah, naona inanibumsi.
Jamani, kama nilivyokuambia, wewe rafiki yako kwanza ni mshamba. Ni mtu mmoja ambaye hajui hata kuvaa, hajui hata kunishawishi.
Yule sijui ametokea mkoa gani yule?
Hata sijui.
Oho, Bwana Kinyonga, nimekuita hapa, kuna mchongo nataka nikupe. Sijui unanielewa?
Ah, nakupata na kuelewa bwana.
Unamfahamu yule mganga mchawi wa pale kati hapa?
Ah, mzee Cholomwaga.
Shalumwaga, we vipi?
Eh.
Unajua hata kutaja jina una mapengo au?
Ah.
Sasa ipo hivi, dili nataka nikupe, nataka uende pale kilingani kwake, ukapige mateke tunguli zake, ikiwezekana piga moto na mkoba wenyewe, yani ikiwezekana tia moto mkewe na yeye mwenyewe, yani nataka umwende na bwana Mkata, yule bwana kazi anayo, si unanielewa?
Ah. Kazi hiyo ndugu yangu Kibuyu, kazi hiyo ujue ngumu. Mzee Shalumwaga mchawi yule rafiki yangu, afu mganga.
Huyo. Yani
Habari gani vijana wangu? Wazima hapa, mjambo nyie?
unamsalimia nani ovyo? Wewe ni zera ovyo, una lolote. Sasa nakwambiaje, uchawi wako hapo umegonga mwamba. Yani nakwambia hivi, nitakufuata hapo kilingeni kwako na kuja kupiga moto mikoba yako na wewe mwenyewe na kupiga moto pamoja na mvi zako hizo. Una lolote wewe?
Wewe na ulikuwa una upofu wewe wakati unamchagua.
Sijui kwanza ilikuwaje. Sijui alinipa dawa.
Hapo umeongea.
Sema nini?
Niambie.
Hebu simama hapo tuone nikupendeza bwana. Uroteta yani hata kidogo tu.
Kama niko nacheza volleyball naambiwa rotation kwa ajili yako.
Eh? Eh. Ewa.
Niambie mpenzi.
Unanikosha.
Yaani nakupenda, nilikuwa tayari kufanya lolote kuachana na yule mwanamke ndio.
Sema nini? Kabisa. Kwa hiyo uko tayari kukaa na mimi, si ndio?
Yaani Unasemaje? Umenifurahisha sana. Na leo usiku zawadi yako kwa kumpa talaka yule mwanamke.
Sawa.
Ndio.
Sasa hivi
Jiandae kwa zawadi.
Hivi wewe kijana, una mzee nyumbani kama mimi wewe? Una mzee nyumbani kama mimi? Mimi napita hapo mzee, mtu mzima kama hivi, unanisimamisha na mambo hayo kweli? Una akili timamu kweli wewe kijana? Una lolote hizo mvizo za ukoo, una cha uzee, una nini wewe? Nenda zako, mvi za uchawi ndio kuja kutubabisha sisi, usinitishe. Nenda zako huko. Wewe vipi? Na ukipita anga zangu nitakutia mashuti wewe. Yaani jiangalie wewe. Nenda zako huko. Ovyo, niangalie. Ndio maana una ndevu za kurithi wewe. Unamwogopa huyo?
Kazi kwa huyo mimi siwezi.
Eh?
Siwezi kazi kwa huyo bwana. Da.
Eh?
Hata nikimwambia mkata kama atakubali.
Eh? Yaani mwanangu nimekuchukulia mwamba, nimekuchukulia mbabe wa hapa mtaa, kumbe una lolote na wewe unaogopa wazee hawa wa kutembea na mikongoja, unakamata mkongoja wake kutembea atashindwa, unatia kofi moja huko. We vipi? Nenda zako kwanza, ondoka hapa. We una lolote, nenda zako huko. Hii nimekuchukulia mwamba wa mtaa hapa, kumbe una lolote mwanangu, muoga tu. Hii unamwogopa yule mzee, ungechukua fimbo yake ungempiga teke huko. We vipi? Nenda zako huko. We vipi wewe?
Wewe kijana, ina maana kwa unanipita mimi unioni? Ina maana kwa nyumbani kwenu hakuna mzee kama mimi? Mimi ni mzee, nina miaka 99 kasoro mwaka mmoja kufikisha miaka 100. Ina maana kwa unapita kama hivi au nyumbani kwenu hujafundwa wewe?
We mzee. We mzee wewe. Matusi yako hayo. Sasa kama una miaka 100 una miaka 90 mimi nanihusu nini? Umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Au wewe hujui mimi hapa mtaani hapa ni nani?
Samira, samahani kwanza kwa kusimamisha hapa. Kubwa zaidi unajua siku nyingi nakufuatilia wewe, mtu mzuri, mrembo. Maana nina muda mrefu sana nilikuwa nikikufuatilia, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo ametukutanisha mimi na wewe. Na kabla ya kuchelewesha mambo yote, Samira, nilikuwa nahitaji kuwa na wewe. Yaani wewe mke na mimi mume.
Yaani unanichekesha sana wewe. Hivi unavyojiangalia hivyo ulivyo, mimi nawe tunaendana? Niangalie kwanza mimi jinsi nilivyo, alafu jiangalie wewe jinsi ulivyo. Hata kuoga unaonekana hauwezi. Hivyo viatu ulivyovaa kanda mbili hizo sijui za 2000, sijui za 1500, unapata wapi ujasiri wa kunitongoza mimi wewe?
Kwani Samira, kupendwa kwa mtu au kumhitaji mtu sio mavazi.
Mjui?
Sasa wewe kutokujua mtaani wewe ni nani mimi kinanusu nini?
Njoo kwanza. Njoo, njoo nichane ndevu zangu. Njoo kwanza, njoo. Njoo binti.
Kwenda huko.
Njoo. Njoo nichane ndevu.
Hivi una akili ya babu wewe? Una akili?
Hivi unafikiri mimi sikufahamu wewe? Mimi nakufahamu kama wewe mtu wa kibuyu. Sasa nakutuma, nenda kamwambie mume wako akae tayari. Mwambie mumeo akae tayari.
Kwani umeshindwa nini kwenda kumwambia?
Wewe mwambie tu akae tayari.
Eh? Ni kitu kindoka ndani ya moyo wake. Moyo wangu umekupenda wewe. Eh? Na ndio maana naongea haya Samira. Nakupenda, nakuhitaji Samira.
Tena ishia hapo hapo. Siku nyingine usije ukanisimamisha njiani kunieleza utumbo wako. Sijui unanielewa? Na endapo ukija kujirudia, utanijua vizuri mimi nani. Mbwa mkubwa wewe.
Ila sawa. Kwa hiki ulichonifanyia mimi na haki ya Mungu na kuapia wewe sikuachi bure. Hapa mtaani kwetu kuna mganga Sharumwaga.
Na lazima nikuendee kwa mganga. Utakuja mwenyewe kwa miguu yako. Lakini hata hivyo,
Hebu kwanza nikune hapo mgongoni.
Wapi?
Nikune mgongoni.
Shaanza. Hapo.
Hapo. Unajua nini mpenzi? Kuna kitu mimi kinanisumbua.
Kitu gani tena?
Yaani habari ya kuibiana ibiana hii inanisumbua sana kichwa changu. Yaani mara nyingi mpaka mke wako akiwa ametoka ndio anakuja kwako.
Mbege.
Niambie mpenzi.
Hayo yote yataisha.
Kweli?
Kabisa.
Natamani siku moja niwe huru na hili penzi.
Mbona sio siku nyingi? Amini.
Unaniahidi?
Yaani nakwambiaje? Hatuna siku nyingi mbona tutakuwa pamoja.
Basi nafurahi kusikia.
Sema kweli.
Inabidi nisiendelee kukaa hapo kwa muda mrefu. Nikwambie kitu. Inabidi nikitaka kuniangalia. Si unajua mke wako ni rafiki yangu sana.
Kwa unaogopa?
Oh, akitukuta hapo nadhani itakuwa.
Haya.
Tusije nguo kando kwanza joto.
Wewe tena.
Ah, nakupenda sana mpenzi wangu.
Unazidi ya mimi hapa.